Mimi naitwa Mwalimu Dennis Shemtoi ambaye ni coach pia wa timu ya St. Patrick.
Mmeshiriki michuano ya Rolling Stone kwa mwaka 2017. Labda nini sababu kubwa ya nyinyi kushiriki katika mwaka huu?
Kwanza sisi ni mabingwa watetezi wa under 16. Kwa hiyo imetulazimu lazima tutetee kombe letu. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa rasmi kwanza kutetea mabingwa wetu na pia kuendeleza vipaji vya vijana ambao tumewatafuta na kuwafundisha ili waje waonyeshe vipaji vyao.
Na ukiangalia hizi Sports Academy mara nyingi zimekuwa ndo zinazaa matunda katika sehemu mbalimbali kuanzia ngazi ya nchi na hata katika vilabu. Labda kwa muktadha huu, nyinyi kama St. Patrick Trust St. Patric Academy, labda hali ikoje katika hali maandalizi na mazoezi kwa ujumla?
Sisi mwaka mzima tunafanya mazoezi, tunalijua hilo na tunalitekeleza hilo kwa sababu wajibu wetu ni kuibua vipaji na kuwaendeleza na kuwapeleka katika timu ambazo zitajulikana baadaye kimpira.
Na kwa safari imekuja na timu ngapi?
Tumekuja na timu tatu, under 17, under 15 na under 13.
Na labda mwalimu, ukiwa kama mwalimu wa coach wa St. Patrick, wewe kwa upande wako unaweza ukazungumziaje mashindano au msisimko wa Rolling Stone kwa safari ya mwaka 2017?
Kwa kweli hakuanza vizuri sana kwa sababu hata nafikiri matangazo hayakuwa sana kwa sababu hamasa ya watu ukiangalia hata uwanjani ni watu wachache. Lakini kwa wachezaji haiwazuii kuonyesha vipaji vyao na kuhamasika kushiriki vizuri kwenye mashindano haya. Sisi tunapenda kuambia wapenzi wa mpira na wale wanaopenda mpira, wadau waje kwa wingi waangalie vipaji, wawape morali wachezaji.
Mnakwenda katika game yenu muda mchache ujao, labda tutarajie nini kikubwa kutoka kwenu kama St. Patrick kwa safari hii?
Sisi matarajio yetu ni ushindi kwa sababu tumejiandaa kushinda. Basi Mungu atujalie tuweze kushinda.
Na unaambia nini wadau wa soka ambao wanakusikiliza sasa hivi kupitia Msilu TV tukiwa moja kwa moja live? Labda unaambia nini kuhusiana na swala hili la mechi inayofuata na pamoja na nyinyi kama St. Patrick?
Sisi mechi inayofuata naomba kwanza kama wanatusikia huko watu wasogee waangalie hii mechi na waangalie vipaji vya timu zote mbili, sio kuangalia kwa upande wetu tu. Japokuwa sisi tumejiandaa zaidi na tutazidi kuonyesha vipaji zaidi na zaidi, na tunaomba Mungu mashindano haya yazidi kuendelea miaka na miaka ili vijana wengi wapate kutoka katika hii waende national team.
Mwalimu, nadhani tunaweza tukapata cream hapa kutoka St. Patrick kwenda katika national team. Tumeona Serengeti Boys juzi, tumemwona jana Ramadhani Kabwile akiitwa katika national team kutoka katika under 17. Labda kwa safari hii tutatarajia kupata walau mchezaji mmoja kuwakilisha katika mkoa wetu kupitia Serengeti Boys au timu nyingine za vijana.
Mimi nina matumaini makubwa kama watu ambao wanateua wachezaji kwenye timu hizo watakuwepo kuangalia mashindano haya, hawatakosa watu kama watano au sita katika mashindano haya.
Nikushukuru sana mwalimu.
Asante sana.
Msaidizi wake yupo? Okay, ukiachilia mbali mwalimu wa kocha wa timu ya soka ya St. Trust St. Patrick katika michuano hii ya 217 ya Rolling Stone ukanda Afrika Mashariki na Kati. Niko na naoza wa timu ya soka St. Patrick. Unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa jina naitwa Patrick Verati Mrema.
Sauti kidogo. Unaitwa nani Patrick?
Patrick Verati Mrema.
Patrick, labda safari imekuja tena St. Patrick. Labda michuano kwa ujumla umetazamaje ukiwa kama naoza?
Michuano ni mizuri kwa kweli, yani kwa ujumla michuano ni mizuri yani. Yeah.
Na uzuri wake au ubora wake zaidi uko wapi?
Ni changamoto tunaona katika timu tofauti tofauti ambazo zinajituma hadi sasa hivi. Yeah.
Na labda nyinyi kama St. Patrick kwa safari hii tutarajie kitu gani kikubwa kutoka kwenu?
Kitu ambacho tunatakiwa tutarajie ni ushindi tu, yani sisi ndo mabingwa watetezi wa hii kikombe na nadhani kwa awamu hii 2017 tunatoa tena hichi kikombe.
Mwaka wa jana mlichukua kwa katika umri wa under 16.
Yeah.
Labda safari hii tutarajie kwamba mnaweza mkatetea kombe lenu?
Kutetea kombe ni muhimu, kutetea kombe ni muhimu na hata hadi sasa hivi siona timu ambayo ina upinzani mkubwa kuliko sisi.
Na labda wewe ni mshabiki wa timu gani kwanza kwa hapa Bongo tukianzia?
Hapa Bongo mimi ni Mbao.
Mbao Football Club.
Yeah.
Kwa nini Mbao?
Kwa sababu Mbao naipenda sana, yani kwa sababu ni kwanza nimetokea kule. Yeah.
Na labda mchezaji gani ambaye ana wewe kivutio katika ligi nzima, katika timu 16 zilizoshiriki mwaka jana za ligi kuu na mwaka huu tunavyotarajia mwezi wa 8 kuanza ligi, labda ni mchezaji gani anayekuvutia zaidi wewe?
Mbao FC.
Kwa Tanzania kwa ujumla au kwa Mbao tu?
Mchezaji ananivutia ni mchezaji wa Simba Sports Club namba 3 Tshabalala.
Shabalala.
Ndio.
Naona anacheza namba ngapi?
Namba 8.
Namba 8.
Ndio.
Labda lengo lako kubwa nini katika soka?
Lengo langu kubwa katika soka iwe kazi yangu.
Na nani kwa barani Ulaya role model wako ambayo ukimtazama hivi unatamani ucheze zaidi kama yeye?
Iniesta.
Na kwa nini Iniesta?
Iniesta so ni mchezaji ambao namkubali sana kwa sababu mambo yake anafanya uwanjani makubwa sana.
Na labda unaambia nini wazazi na mashabiki? Unajua soka la Tanzania imekuwa tofauti kidogo na wenzetu katika academies malezi yake na wenzetu imekuwa tofauti. Labda kwa St. Patrick ikoje?
Trust St. Patrick Sport Academy ni academy ambayo imeshaanzishwa na dhumuni lake kubwa ni kukuza vipaji, bali tu sio hapa Tanzania, hadi nchi za nje, iwe kazi kwa vijana.
Nikushukuru sana.
Asante sana.